Hali gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kajala Masanja, ameweza kuposti hapa video tofauti tofauti akiwa kwenye gari lake anasikiliza mziki. Mwezi huu watu wanasema kwamba ni mwezi wa shukurani, ni mwezi ambao tunaenda kumaliza mwaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kwenda kufikia hata mwezi wa 12. Yaani kufikia tu kwamba leo nimefika mwezi wa 12 tarehe 1 ni kitu kikubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu japokuwa hatujui kama tutafika mwishoni kule tukaumaliza siku 30 ambazo zimebakia tukazimaliza zote. Hatujui kiukweli, hatujui hata kidogo kama tutafanikiwa. Sasa Zari the Boss Lady bana, Kajala bana, kupitia ukurasa wa Instagram naye pia ameweza kushukuru kwa sababu amefika mwezi wa 12 tarehe 1, tumefika mwezi mpya tunaanza, lakini pia ni mwezi wa mwisho wa mwaka 2021 ambao tulianza safari tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021. Kuna watu wengi sana tumewapoteza hapa katikati, vitu kama vile tumepoteza mpaka viongozi wetu wakubwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika, tumeenda kumaliza mwezi huu ni wa mwisho. Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video tofauti tofauti na kuandika ujumbe huu. Hebu tuangalie kwanza video hapo tuone aliandika nini baada ya kuposti hiyo video.
Nipa mwangaza nyakati za huzuni, furaha, amani. Mabondeni kote unakuwa na.
Kama pita kuangalia hizo video, Kajala akaja akasema kwamba, akaja akaandika ujumbe na kusema kwamba semaje hapa Kajala, mbona umepoteana? Anasema kwamba I wish this December, natamani hii December God surprise and bless you with whatever your heart want. Anasema kwamba anatamani kabisa, anatamani na anakuombea vizuri kabisa. I wish this December Mwenyezi Mungu akusurprise wewe na kubariki kwa kila ambacho moyo wako unakitamani kuwa nacho au unatamani kukipata huu mwezi uweze kufanikisha. Akaenda kusema kwamba may God never stop surprising you, happy December. Na Mwenyezi Mungu aache asishindwe, yani asiache kuendelea kukupa surprise tofauti tofauti, kukushangaza katika maisha yako kwenye mwezi huu wa Disemba. Huyo ni Kajala, anasema kwamba anatamani, anakutakia wewe shabiki yake, wewe ndugu yake, wewe rafiki yake, Mwenyezi Mungu aendelee kukusurprise na kukubariki na kile ambacho hitaji la moyo wako unachokitaka. Huo ni ujumbe wa mwanadada huyu Kajala. Tumeona pia Zari anasema kwamba Mwenyezi Mungu akubariki, aweze kukufanyia wepesi katika jambo lako, na usilaumu kwa situation yoyote ulionayo, ukaanza kujiona kwamba wewe ni mnyonge, hauna kitu, hauna pesa, hauna nini, ukajisikia ni mtu ambaye hauna thamani katika dunia hii. Maisha yanatofautiana, kuna up and down, kuna zile kupanda na kushuka, ups and down, hizo aga zinatokea sana. Kwa hiyo relax tu, kesho yako ni kubwa sana kuliko leo. Na Zari anasema kwamba mwaka hujaisha by the way, bado sana, na usiache kufanya kitu kwa sababu eti mwaka wenyewe ushaisha, sasa nitafanya nini, si nini. Hapana, mwaka hujaisha, mwaka bado sana. Kwa hiyo unaweza kuanza leo na ukafanya kitu kikubwa zaidi hata yule ambaye ameanza Januari. Umeona? Kwa hiyo siku 30 ambazo zimebaki kwa serious kabisa ukafanya kitu, unaweza kupata kitu kikubwa zaidi ambacho hata mtu ambaye ameweza kupambana toka mwezi wa 6 hana hicho kitu, unajua. Kwa hiyo muda hujaisha, endelea kupambana, mwaka tu sawa unaelekea mwishoni, lakini usikate tamaa. Ni mwaka pia ambao wanaume wanaenda kuteseka sana, kwa sababu kuna wengine wataachwa kwa sababu ya kukosa pesa. Kuna watu wataachwa kwa sababu umeshindwa kumhudumia mpenzi wako, hela nguo, si mara viatu, mara saluni. Ndio kipindi hiki ambacho sisi ambao tuna jicho la tatu tuliweza kuona mapema sana, tukasema kama hapana, na kuelekea ni mwezi wa 12. Kwa hiyo ikabidi nikaachana mpenzi wangu mwezi wa 11, nikaachana naye ili mwezi wa 12 niwe free, niwe single, Na nisipate mtu yoyote wa kuniambia kama nataka hela nini nini nini, labda tu mzazi wangu aniambie nataka hela ya mboga nini hivyo. Lakini mdada kuniambia nataka hela ya saluni, si hela viatu, mara nguo ipo kwa fundi, mara si nataka nimeona nguo kali, hapana. Tukishaisha sikukuu zikiisha zote, Krismasi na mwaka mpya, hapo tuanze kutafutana tena, tuanze kubembelezana, baby naomba unisamee, kumbe tumetoka wapi? Kwa ukishambembeleza na wanawake mmejaa huruma sana. Nikijilizaliza siku mbili, moja, mbili, tatu hivi, mbona ushanisamee mapema sana, mahusiano yanarudi kama kawaida, kwa sababu tunawajua nyie mmeumbwa kwa huruma. Hamtaki kuona mtu anateseka kwa ajili yenu, hamtaki kumuona mwanaume anaumia kwa sababu yako. Kwa hiyo unamhurumia haraka sana, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Kajala anatuombea, ana wish Mwenyezi Mungu aendelee kubariki mwezi huu, mwezi huu wa 12, mambo yakawe mazuri kwako, ukawe mtu mwenye furaha, ukawe mtu mwenye baraka tele. Unajua zile mambo ni mazuri sana. Mimi napenda sana masta wetu kwa tunakumbukana hivi mara moja moja, sio mbaya, na maisha ndio yanatakiwa hivi. Tunaishi mara moja jamani, tuishi kwa upendo. Tuishi kwa upendo, tunaishi mara moja. Leo upo, kesho haupo, inabaki historia tu. Alafu unakuwa unaishigi kwa kujimwambafai, kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Hapana, maisha yako hivyo. Tukumbukane kwenye shida, kwenye raha, vitu kama vile. Kwa mambo yako hivyo. Mambo yako hivyo kabisa. Unajua zile. Kwa hiyo Kajala naye akabidi atupe neno lake hilo la siku na tunaishi nalo. Mimi nimependa sana, nimefurahia kiukweli. Huyu anasema kwamba Zari, okay, Zari. Wanasema Kajala, mama mwenye busara zake, nakupenda pia. Wanasema kwamba mbona mambo yako hivyo jamani? Kwani tatizo ni nini? Kipi kinaendelea? Wanasema Kajala, kwani wewe umeshaachana na Ise, haya bana. Wanasema kwamba Kajala ni mwanamke ambaye anajielewa sana, mpambanaji pia. Wanasema kwamba mi pia nakutakia kila la heri mwezi huu wa 12, ufanikishe mambo yako yote na watu wenye chuki na husda wakapate kushindwa katika jina la Bwana. Hao ni watu ambao wanamwombea mazuri Kajala. Wanasema Kajala big up sana, endelea hivyo, mwanamke wa nguvu. Wanasema kwamba Kajala siku hizi amekuwa ni muumini mzuri sana, anasali, anamtumikia Mwenyezi Mungu. Wote tutakuwa tuishi hivyo. Wote inabidi tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Naambiwa mkumbuke Mwenyezi Mungu wakati bado ni kijana, kabla umri wako hujaenda. Mkumbuke Mwenyezi Mungu ingali ni kijana, bado na nguvu zote. Sio umeshafikia umeugua labda maradhi ya muda mrefu ndio unasema kwamba nimrudie Mwenyezi Mungu hapa nianze kusali. La sivyo nitaenda motoni. Mungu anatuagiza tumkumbuke ingali tukiwa na nguvu zetu zote, tukiwa wazima ndio tumtumikie yeye, lakini sio umeshakuwa afya yako imeshakuwa ya ovyo ndio sasa kwamba hapa nirudi kwanza kusali, nianze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakukataa, atakutema. Jamani, mimi sina maneno mengi sana. Sijui una maoni gani kuhusiana na hizo video na wishes za Kajala kwenda kwa mashabiki zake kuhusiana na mwaka unavyoenda kuisha tarehe 1 Disemba leo. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.